Wetu kupitia channel ambapo unafuatilia vizuri kabisa katika kuelekea dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba New Amaan Complex. Tunaweza tukaanza mazungumzo kadhaa wa kadhaa kuweza kujua leo studioni tupo na mashabiki wa Yanga na Simba kuweza kuzungumza hisia zao, wao wanatazamaje kuelekea katika kinyang'anyiro hiki, pengine nani anaweza akapata matokeo na nani akakonda. Bwana, mambo yakoje?
Safi kabisa.
Habari za kwako bwana?
Mungu ni mwema.
Ndugu yetu mdau, vipi, uko shwari kabisa?
Ah, mimi niko vizuri.
Uko vizuri eh?
Jina langu naitwa Elias Kubea.
Ndio.
Yes.
Ehe.
Mi pia niko poa, naitwa Six Tony, chekeshaji la kafu.
Six ton, six ton.
Chekeshaji la kafu.
Ah, ajali kazini.
Namna hiyo.
SN Masala hapa.
Ehe, mdau nani?
SN Masala mwana Simba halisi.
Mwanzoni majina nami ni generator nikipaza sauti katika matangazo mtawalio.
Eben Mosha, Eben Classic.
Joto ni kali kweli kweli. Mimi mwenyewe hapo kuna AC lakini naona kama vile visiwani Zanzibar New Amaan Complex. Bwana Kubea, nianzie kwako kuelekea dabi ya Kariakoo. Unadhani kutakuwa na ugumu kwa kiasi gani Young Africans kuweza kuendeleza wimbi lake la ushindi ama ni wepesi tu mambo mseleleko?
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Naweza nikasema kwamba kuelekea katika dabi dhidi ya Simba mechi itakuwa ngumu. Ya, kutakuwa kuna ugumu kwa sababu Simba tumemfunga mara sita, tunawania kumfunga mara ya saba. Kwa hiyo atakuja kwa kukamia, atakuja akiwa hataki kuonesha uteja kwa Yanga wa kufungwa mara saba mfululizo. Kwa hiyo atakuja kwa kujitutumua, lakini uhakika ninao wa kumfunga tena mara ya saba kwa sababu ya ubora wa kikosi changu cha Yanga. Yes, ndugu mtangazaji.
Uhakika huo unatoka wapi? Na ukiangalia mara hii wana wachezaji wapya hatari sana, kina Libas Agweye, kina Oura wanaonekana kwa chachu sana, kina Ino Lwemba ambao sasa hivi yani wale kama wamebadilisha Simba. Huoni kwamba hawa kama juzi yule bwana mdogo Oura alikuwa anagongesha besera, mara hii anatia nyavuni?
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali lako.
Ndio.
Kinachonipa mimi jeuri kwa sababu timu yangu ya Yanga imekaa kwa muda mrefu. Unajua ukiwa na kikosi ambacho kimekaa kwa muda mrefu inakuwa rahisi sana kupata matokeo. Simba umenitajia baadhi ya wachezaji wake, lakini hakuna ile kitu, kuna kitu kinaitwa muunganiko.
Ndio. Connection.
Hawana muunganiko. Kitakachofanyika pale individual skills, yani kila mchezaji atacheza kwa uwezo wake binafsi. Ogopa sana ndugu mtangazaji kukutana na timu ambayo imeungana, ina muunganiko. Nafikiri ndugu mtangazaji wewe ni shahidi. Simba ni timu inacheza kipindi kimoja. Simba ikija kipindi cha pili timu inakata moto. Kwa hiyo sasa sisi tutakachofanya, tutatumia madhaifu ya Simba ya kukata moto kipindi cha pili kumwadhibu goli nyingi, na ninakuhakikishia kipindi cha pili Simba ndo atapigwa goli nyingi kuliko kipindi cha kwanza.
Okay.
Yes.
Sawa, ni shabiki wa Young Africans Elias Kubea, yeye akitoa tathmini yake kwamba mchezo huu yeye anawapa wastani mzuri zaidi wa kupata matokeo Young Africans Club ambayo yeye ni mwanachama na shabiki pia. Lakini mara hii asikike pia shabiki wa Simba kwa majina pia.
SN Masala.
SN Masala, vipi bwana, mbona kama kuna unyonge hivi kuelekea kwenye mchezo wenyewe ama hakuna chochote?
Unyonge haupo, sema unyonge wanauleta wao mashabiki na sana sana mashabiki wa Yanga wanataka kufanya sisi tuwe wanyonge.
Ndio.
Lakini kwa timu ya Simba sasa hivi ilivyo na wachezaji jinsi wanavyojituma na hata zile individual skills anavyozisema yeye. Sometimes mechi unaweza ukacheza mkawa na hiyo muunganiko alafu kila mnapofanya mna mnachokifanya. Atakiwa wachezaji wenye individual skills wapatikane, matokeo yapatikane vile vile. Hiyo tabia ya kusema kuniambia utakata upepo, sisi tunaweza tukamaliza mechi kipindi cha kwanza hivyo tukishakufunga goli tatu ndio maana tutakata upepo kwa staili gani?
Maanake mnamaliza mechi mapema. Ndio.
Si nataka sisi tena sasa kipindi cha kwanza tutakufunga wewe goli tatu kipindi cha kwanza. Huo upepo utasema utakata tena hapo. Yaani labda upambane tena kurudisha hizo goli tatu. Lakini kufungwa, mzee zangu, mimi nikwambie tu reality. Yanga atafungwa mechi hii ya Jumapili kwa staili yoyote.
Kitu gani kinawapa jeuri Simba?
Si ndio hicho alichokisema mwenyewe, tuna wachezaji wazuri na wenye individual skills wako wengi, sio mmoja.
Kwa sababu Unafikiri kwa nini mmefungwa mara sita mfululizo na sasa isiyo mara saba?
Ni vitu vingi vinachangia.
Ndio.
Cha kwanza, fairness ya mchezo. Sijui umenielewa. Mechi nyingi zinachezeshwa kibrabra, yani unaziona kabisa hizi janja janja nyingi, yani unaona kabisa huyu katakiwa afanywe hivi lakini imekuwa hivi, kitakiwa kiwe hivi, kimekuwa hivi.
Janja janja unachokisema wewe. Okay.
Yani nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi nyeupe ndio kilikuwa kinafanyika.
Na sio kama tumekataa kwamba kufungwa, sababu mechi ishaisha, hata kama umefanywa kitu chochote tayari mechi ishaisha na ushafungwa. Lakini kila mtu anaona kama hapa kilitokea kitu hiki, kilitokea kitu hiki. Na ndio maana sisi mashabiki wa Simba tunakwambia kwa msimu huu sio kirahisi kutokana na jinsi ilivyo, timu yenyewe ilivyo, na tushajua bla bla zao nyingi zinafanyika kwa staili gani. Kwa hiyo naamini mechi ya Jumapili hizo bla bla kwanza zitawekwa pembeni na sisi tutakuja kwa staili nyingine mapema tutamaliza mchezo.
Lakini mdau, katika pitapita zangu nikawa natazama mazoezi ya Young Africans, jinsi wachezaji wanavyotaka huu mchezo, si kitoto.
Na ulipita pia kwa Simba?
Vipi Simba niwaona nakuja huko, wale wachezaji wa Yanga kama wamekaa muda mrefu, hauoni kwamba kukaa kwao kwa muda mrefu, labda kama alivyozungumza ndugu yako hapa Kubea kwamba nyinyi mtakosa ule muunganiko sababu mikimbio ile ya wachezaji, au kwa ufupi mmeshajipata au Simba mmeshajipata?
Yaani iko hivi, huo muda mrefu unaozungumza wewe inategemea na wachezaji ambao uko nao kwenye timu.
Ndio.
Unavyomzungumzia Anicet Oura kacheza timu zisizopungua tatu, tena zote kubwa.
Manake ana exposure, ana experience.
Ehe, kacheza ASEC, kacheza Stellenbosch, kaenda kacheza Ulaya.
Ndio.
Yaani ni mchezaji ambaye anahitaji mechi moja, mbili, tatu tayari ashakwenda amekriki.
Akriki.
Mwangalie Libasse Gueye. Mwangalie kwenye chani, mwangalie. Yaani ni mchezaji ambaye anahitaji mechi moja, mbili, tayari na mechi hizo tatu nne washapata na unaona. Yaani ukisema sasa hivi Simba haina muunganiko wapi?
Sio kweli.
Sehemu gani? Sehemu gani haina muunganiko? Ni mapungufu ambayo ni kawaida, hata timu yoyote kubwa inaweza kawa nayo, ndogo ikawa nayo, lakini ukiniambia Simba haina muunganiko, hilo swala halipo.
Okay. Sawa, hilo swala alipo. Yeye anachoeleza kwamba Simba ina muunganiko mzuri. Na juzi nilikuwa naongea na kiongozi mmoja mkubwa wa Simba ambaye yeye aliniambia kwamba nisimtaje jina, lakini alisema kwamba Simba inaenda kufufukia kwa Yanga. Hayo ndiyo maneno aliyoniambia, akasema Simba inaenda kufufukia kwa Yanga. Kwa nini? Kwa sababu siku kadhaa zilizopita tumeishuhudia Simba ikifungwa mara 6 mfululizo, lakini sasa wamechoka, wamekuwa sugu, na mipango mikubwa ambayo Simba wameipanga ni kufufukia kwa Yanga. Nikamuuliza kwa nini una ujasiri huo, pengine mnaweza mkapata matokeo ya kiasi gani, labda goli 2. Akasema yeye anaziona goli 3, 3-1. Shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwako likoje joto hili kuelekea kwa mchezo huu?
Yes. Joto ni kali tukiangalia mpira kutumia akili na akili sio moyo.
Ndio. Inua kidogo sauti yako sikike vizuri. Ndio.
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya kimbinu. Na mimi nilichomsoma Steve Barker, kocha wa Simba, kuna kitu amekiinject kwenye timu kwa sasa. Angalia timu ilivyokuwa inacheza kabla ya Barker kukaa na timu kwa baadhi ya hizi wiki kadhaa alizokaa nazo, na sasa hivi timu inavyocheza kuanzia mechi ya Esperance de Tunis mpaka hapa ilipo. Unaona ni timu ambayo ina flow, inacheza mpira, inacheza kwa nafasi. Na changamoto kubwa ya Simba iliyobaki sasa hivi ni Steve Barker kutuliza tu pressure pale kutoka katikati na mbele kumaliza nafasi wanazotengeneza.
Okay.
Na kuelekea mechi ya dabi, hakuna timu isiyokuwa na weakness. Hata Yanga ana weakness. Yanga unaweza kutumia weakness ya kumlazimisha Barker afanye makosa na akafanya. Na Simba wachezaji hao wanao. Kama itatokea kama mimi ninavyofikiri, ningependelea mtu kama Libasse Gueye atokee upande wa kushoto.
Itokee mbavu ya kushoto huko.
Alafu Anicet Oura tumpeleke kulia.
Ndio.
Kwa sababu Libasse Gueye akicheza kushoto kweli ana hatari, lakini pia ana risk taker, anapoteza mipira mingi.
Okay.
Mipira ambayo ukiangalia Yanga anavyocheza, hapa nimekaa kwenye uchambuzi.
Sawa, huko vizuri.
Ukiangalia Yanga anavyocheza, Yanga amekuwa ananufaika sana ile mipira ambayo inapotea.
Ndio.
Angalia mfano mechi ya JS Kabylie. JS Kabylie mipira yote alikuwa anaitupa ilikuwa inaenda kuleta madhara. Yaani kwenye kipindi cha kwanza tu, yani Yanga alikuwa anaweza kushinda goli 3-4 kwa sababu ile mipira ilikuwa inapotezwa na kina nani katikati pale, Abakar Sare katikati pale.
Sana Athabani.
Sasa ndio maana mimi hadi leo kinaambia bwana nani aanze katikati? Mimi lazima nitaanza na Yusuf Kagoma na Alassane Kante, kwa sababu Alassane Kante najua ana uwezo wa kutumia fiziki yake kupunguza pressure ya wachezaji wa Yanga. Kwa sababu ukiangalia Yanga kweli Yanga ana kasi, Yanga anapokupokonya mpira, anakupress kwa kasi, afa akichukua ataenda kwa mbio nyingi kukufunga kwenye eneo lako. Issue ya mwisho, timu ukiniambia ina muunganiko na kataa. Angalia combination ya Kibabage na Anicet Oura.
Kwa Yanga Simba ishajipata, maana hiyo Yanga wajiandae kwa kichapo.
Kwenye asilimia za ujenzi wa timu kwenye 100, Simba washafika 90.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ukiangalia upande wa kushoto wanavyocheza, wanabadilishana nafasi Kibabage na yule Anicet Oura. Angalia movement zao. Kwa hiyo imebaki upande wa kulia Na mbele pale kuongeza utulivu tu kwenye timu. Basi kama tutaweza kwenda hivyo, tunaweza tukarudi na matokeo mazuri Zanzibar. Na sio kwamba Yanga ni timu ambayo haifungiki. Yanga tumeona wanaelewana na Namungo. Why sisi tu Simba tushindwe? Ni jambo linalowezekana, ila ni mpira mwisho wa siku. Inaweza katokea tukaenda Yanga kaingia kwenye mfumo akapigwa 5, Simba kaingia kwenye mfumo akapigwa 5. Ndio mpira ulivyo.
Unafikiri kwamba wakati mnaingia kwenye mchezo huu kile ambacho kimejitokeza wakati mnacheza na Dodoma Jiji akitoathiri kwa namna yoyote?
Simba ni timu kubwa sana.
Ndio.
Hatuwezi kwenda na
Sio mlitakiwa mshinde ili mpaka sasa mashabiki wa Simba wangesema yes, kama tumeshinda huku tunaenda huku fresh.
Kwa mtu anayejua mpira.
Ndio.
Kwa msimu huu toka umeanza, hakuna mechi yacheza mechi bora Simba kama mechi ya juzi.
Okay.
Hakuna mechi ambayo wachezaji wa Simba alikava kilomita nyingi kama mechi ya juzi. Hiyo Simba ambayo tunaambiwa imekata upepo. Ndio mechi hadi mwisho, hadi mchezaji mechi inaisha kuikamua jasho lile linaweza ikajaa sado. Ya jasho. Kwa hiyo ukiangalia Simba kwenye fiziki sasa hivi wako vizuri. Kwenye huo upepo sasa hivi wako vizuri. Wamekava kilomita nyingi sana juzi. Na ndio ile naambia kuna muda maisha yana bahati. Dodoma juzi walikuwa na bahati. Lakini sio kusema walikuwa na timu bora. Dodoma walicheza kwa nidhamu, wakazuia kwa nidhamu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukiwa tunahitimisha mazungumzo yetu hapa. Natamani baada ya mchezo huu kama tulivyozungumza awali, tutakuja tutazungumza tena next time kwamba vipi tulichokieleza kimetokea au vipi. Kwa sasa hivi tuko live katika matangazo haya, watu waweze kujua hii inatoka moja kwa moja kuchambua kwa kina kile ambacho kinajiri visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Mdau hapo au Elias Kubea kwanza. Mnafikiri kwa nini mmekuwa bora muda wote mbele ya mtani wenu Simba ambaye kwa Afrika Simba amewazidi? Sijui kama utanikosoa hapo kwenye linki za Afrika, manake Simba amewazidi nyinyi Yanga. Kwanza tunakubaliana ama utasema bwana Generator Costa hapana?
Ya, ni kweli.
Asante.
Simba ametuzidi kwa nafasi ya 8, Yanga nafasi ya 10.
Ndio. Ndio.
Sisi kinachotubeba zaidi kama nilivyosema kwamba timu yetu kukaa pamoja. Alafu mwana Simba amezungumza kuhusiana na Yanga, anasema Yanga alistruggle kupata matokeo kwa Namungo. Mimi nafikiri unajua Yanga, mechi ya Yanga na Namungo haijawahi kuwa nyepesi. Ukiangalia Namungo hii ambayo ina Juma Mgunda, alafu mnakumbuka Namungo ni timu ya mheshimiwa. Mheshimiwa si unajua timu yake huku.
Okay.
Kwa hiyo lazima watu wakaze. Kwa Yanga kupata goli moja kwa Namungo sio mbaya.
Kwa hiyo nataka kusema kulikuwa huenda kulikuwa na simu pale bwana.
Hata kama simu isipokuwepo, lakini ni mechi ambayo daily imekuwa ngumu. Alafu sasa mtangazaji, sisi Yanga tunasema kwamba tuko tayari kufungwa na timu yoyote, sio Simba.
Ndio.
Simba wana mdomo.
Lakini walishawakanda vya kutosha pia na nyinyi.
Sawa, na sisi tumeshawafunga vya kutosha, na ndio maana katika idadi sisi ndio tunaongoza, tumewafunga wao mara nyingi. Wametufunga na sisi tumewafunga. Mpaka sasa hivi rekodi zinatubeba sisi.
Kuna mmoja akasema Yanga mnawawini sana Simba nje ya uwanja. Lakini ingekuja dakika 90 kwa quality ya Simba msingepata matokeo.
Hapana. Hapana. Hivi kweli mtangazaji, hivi yule Pacome, tuache masiala, yule Pacome pale Simba unamfananisha na nani kweli yule Pacome?
Ura
Max Nzengeli. Max Nzengeli unamfananisha na nani pale?
Libasi Gueye.
Hakuna kitu kama hicho bwana. Libasi Gueye amekuja lini?
Mbona kama Simba wana replacement sahihi sasa?
Amekuja lini?
Majina hayo yanayotajwa bwana.
Sisi timu yetu
Utetemeki na ndugu yako anaanza kukonda.
Timu yetu ina uwezo.
Anaanza kuona anaanza kuingia
Huwezi kumfananisha mchezaji ambaye amechukua makombe na mchezaji ambaye ameanza kucheza juzi tu hapa. Amecheza hata mechi 6 za ligi kuu hajacheza. Kwa hiyo Pacome yuko dunia nyingine. Ya kwamba Clatous Chota Chama ni mkubwa kuliko Simba. Simba wameshindwa kumtafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuziba pengo la nani? La Clatous Chota Chama. Lakini sisi Yanga kuna kipindi aliondoka Fiston Mayele, Faisal Salum, Juma Shabani.